Sasa sababu ni wakati wa mlo, tuingie katika taarifa moja tu ambayo ni masuala ya chakula. Huku changamoto nyingi zikiendelea kushuhudiwa kutokana na ukosefu wa ubora wa chakula muhimu nchini, shirika la kudhibiti ubora wa bidhaa KEBS limeshirikiana na watafiti kutoka chuo kikuu cha Washington State ili kutafuta mbinu za kukabiliana na maradhi yanayotokana na vyakula visivyokuwa bora. Ushirikiano na utafiti baina ya taasisi hizi mbili unanuia kuleta manufaa mengi humu nchini, haswa katika sekta ya afya na hata pia ya uchumi. Kwa mujibu wa maafisa kutoka shirika la kutathmini ubora wa bidhaa KEBS, shirika hili liko tayari kufanya kazi pamoja na taasisi zingine za utafiti ili kuimarisha hali ya usalama wa chakula nchini. Magonjwa mengi yanayowakumba Wakenya yanatokana na kula chakula kisicho salama.
So we do analysis of the foods and ensure that the standards requirement are met in all those aspects. And that is how the food is considered safe. Because if you take foods that has heavy metals, they are going to have consequences for, I mean, they are going to have a negative impact to your life. If you take foods that is having some of the contaminants that we are talking about, you get sick.
At Kenya Bureau of Standards, we are doing a food safety project that is geared towards identifying the different meat products that we consume in the market. And this we are doing in partnership with many universities, Kenyatta University, University of Nairobi, Meru University, Dedan Kimathi University, and that's why we're visiting them, because we want to give a talk with respect to what we are doing together.